Jina Mwangosongo, natokea Kilwa.
Ndio.
Nimesumbuliwa na huyu mtoto wangu toka miezi 7, alikuwa anapungukiwa damu.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nalazwa hospitali mara kwa mara, kwa mwezi mara 3 hata mara 4 anaongezewa damu.
Aha.
Kuna mdogo wangu na dada yangu akawa wananishawishi nenda kwa Mtume Mwamposa, lakini nikawa bado sijaamini.
Ulikuwa uamini mama?
Lakini baada ya hapo nikabidi tu nijiunganishe na TV.
Ndio.
Nikawa naombea maji, unapoombea maji na mimi naombea maji na mafuta.
Ukiwa nyumbani?
Nyumbani namnyesha mtoto wangu na maji na mengine namuogesha. Mpaka hivi sasa nina mwaka sasa sijaenda kumuongeza damu hospitali wala kulazwa.
Alikuwa anaongezwa kila baada ya muda gani?
Kila baada ya mwezi mmoja au wiki 2 anaongezwa tena.
Ilikuwa ni ugonjwa gani?
Alikuwa ni sickle cell alisema.
Sasa baada ya upako?
Baada ya upako sasa hivi namuona hajalazwa tena na hatujaongezea damu.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Hamjaongeza damu tena.
Amen.
Nani amewatendea?
Yesu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nimefurahi.
Nimefurahi sana.
Kila mwezi mnaongeza damu.
Kila mwezi au baada ya wiki 2 naongezwa tena. Na awamu ya mwisho ndio ilinifanya nijiungamanishe, aliongezwa yani zaidi ya mara 8 kwa mwezi.
Aja kwa mwezi.
Ndio hapo nikatoka nikajiungamanisha.
Kwa nani alikwambia jiunganishe?
Toka nimejiungamanisha mpaka leo hajaongezwa.
Aliyekwambia jiunganishe nani?
Ni dada yangu na mdogo wangu Martina.
Yuko wapi?
Wapo kule amenileta.
Ah, waambie njooni.
Dada Dolphina na Martina njoo.
Ndio Adolfina. Ubarikiwe sana mama.
Nashukuru sana.
Mnatoka wapi?
Natoka Kilwa Kipatimu.
Kilwa. Kwa mmesafiri kutoka Kilwa.
Ndio.
Wewe ndio ulimwambia mdogo wako mtoto wako ana shida ya kuongeza damu kila mwezi.
Alikuwa na sickle cell.
Ukamwambia mama yake
Hebu jaribu kujiunganisha. Na mwenyewe ni mdhaifu sana wa BP ya kupanda.
wa BP.
Lakini siku hizi kidogo nafuu na kiuno.
Nafuu baada.